Nataka niwakumbushe, wakati nchi yetu ilipopita kipindi kikubwa cha COVID-19, wakati dunia yote ilikuwa imejifungia ndani haikuzalisha, Watanzania tulikuwa tunatembea mitaani na tulikuwa tunafanya shughuli zetu. Makamu wa rais wa nchi hii alikuwa ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio alikuwa mshauri mkuu wa rais aliyekuwepo. Tulivuka salama na hatukumtilia mashaka kama ni Mtanzania au sio Mtanzania. Jambo hili hatupaswi kuliendekeza. Yanapokuja mambo ya msingi ya hoja, tutofautiane kwa hoja na si kwa kubaguana. Miaka miwili iliyopita, nawakumbusha Watanzania, miaka miwili iliyopita shughuli za kisiasa hazikuwa zinaruhusiwa kufanyika. Hapakuwa na mkutano wa chama cha siasa wala hapakuwa na press conference za kwenye vyombo vya habari. Ni rais huyu huyu ndo alikuja akafungua hiyo minyororo. Kwa nini wakati ule, na yale yalikuwa ni mambo ya kitaifa na ni mambo ya kikatiba kama ambavyo tunafanya hili la leo, kwa nini wakati ule hamkuhoji kwamba huyu ni Mzanzibari amekuja kufungulia vyombo vya habari?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.